Tulitarajia katika mazingira ya kawaida, mama ni mlezi, mama ni mtu wa maridhiano, mama anakusanya watu, hatawanyi. Imekuwa ni kinyume kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu kwanza alitangaza nia ya kugombea mwaka 2025. Katika siku ya demokrasia alisema Tanzania bado haijapata rais mwanamke kwa sababu urais wake yeye alipata kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini Tanzania itapata rais mwanamke mwaka 2025. Tayari alijihakikishia ushindi kwamba alitangaza kugombea na kwamba atashinda na kuendeleza mambo yale yale aliyokuwa akiyafanya mtangulizi wake. Ameteua makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na jana akawaapisha. Ni kwamba anaendelea kuitambua na kutaka kuendelea kuitumia tume hiyo hiyo ambayo imevuruga, imeharibu uchaguzi na kupora haki ya wananchi kuchagua viongozi na wawakilishi wanaowataka. Ndiyo tume ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuonyesha nia ya kuendelea kufanya nayo kazi ili ikampitishe katika uchaguzi ambao tayari ametangaza kugombea ule wa mwaka 2025. Sisi baada ya kupata taarifa hizi za uteuzi na uapishwaji kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amepuuza kabisa lile ombi la Chadema la kukutana na rais na kwenda kwenye meza ya maridhiano ili tuzungumze kero za tume hii ambayo kiukweli ilipaswa kuvunjwa na kuundwa upya. Lakini rais ameendelea kuibariki na kuiongezea nguvu kwa kuteua makamishna wapya. Imetusikitisha sana, hasa sisi ambao tumepata madhira katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tuligombea, tuliwekeza nguvu, tuliwekeza akili, juhudi na maarifa, tulichaguliwa, tukaporwa uchaguzi. Leo tunaambiwa kwamba tume ile ile ndiyo itakayoenda kwenye uchaguzi ujao. Hatuonyeshi, tunaona kwamba rais haonyeshi nia ya kwenda kwenye maridhiano. Imetusikitisha. Ndugu zangu wananchi, sisi tuliokuwa wagombea pamoja na ninyi wananchi mliokuwa wapiga kura ni wahanga wa Tume hii ya Taifa ya Uchaguzi, tume ambayo imepora haki ya wananchi kupata wawakilishi sahihi waliochaguliwa. Leo rais anaiongezea nguvu tume hii. Hili ni jambo linalotufanya sisi tuwaalike wananchi tuungane kwa pamoja, tuipinge tume hii, tudai tume huru ya uchaguzi kwa pamoja, kwa maana faida ya matokeo ya uchaguzi ni kwa waliochaguliwa na wachaguaji. Inampa uhuru na furaha zaidi mwananchi kupata kiongozi aliyemchagua kuliko yule ambaye ameletewa. Kwa hiyo naomba wananchi tuungane kuikataa tume hii ya Taifa ya Uchaguzi, kudai tume huru ya uchaguzi, ili tunapoenda kwenye chaguzi zijazo tuwe na tume ambayo itaheshimu haki ya kupiga kura, itaheshimu kura za wananchi na itazilinda. Kuna swala jingine muhimu sana nalo nataka kuliongelea kuhusiana na bunge ambalo tuko nalo. Kuna mtu mmoja anaitwa Job Ndugai analalamika kwamba bunge Wabunge wameitwa mazuzu, analalamika, lakini yeye mwenyewe tayari anathibitisha uzuzu wao. Huyu Job Ndugai anashangaa akiwa bungeni, anasema hivi, hii sheria ya tozo ilipitishwa sisi tukiwa wapi? Sisi tukiwa wapi? Huu ndio uzuzu wa bunge. Yaani bunge lenyewe ndio linapitisha, bunge ambalo limejigeuza kuwa rubber stamp ya maamuzi yote ya serikali, alafu inashangaa kitu ilichopitisha yenyewe. Leo mtu anashangaa kuitwa zuzu. Lakini pia kuna mbunge mmoja bungeni hajui kazi ya bunge, kwamba kazi ya bunge ni kuisimamia serikali. Yuko bungeni anafikiria watengeneze chombo kitakachokwenda kuisimamia serikali. Hili ni bunge la mazuzu. Anasimama mbunge anasema tutaishauri serikali iandae, itoe kwamba iandae utaratibu iletwe hapa bungeni tuupitishe ili mahabusu wote waende na magodoro yao. Yaani swala la mahabusu ni swala la familia, ili kuipunguzia mzigo serikali. Hili linathibitisha kuwa ni bunge la mazuzu. Sasa bunge la wananchi tuko hapa kwa sababu sisi tuko kule kwa wananchi, tunaishi na wananchi, hatujawakimbia. Tuko kwa ajili ya kuwasemea kero za wananchi. Haiwezekani mbunge yuko bungeni hajui tofauti ya nyumba ya ghorofa, nyumba ya tofali za kawaida na nyumba ya tembe. Wote wanatozwa kodi ya majengo kupitia kununua umeme. Hawa wabunge hawajui shida za wananchi, hawawezi kuwa wabunge wa wananchi, na hilo jina waliloitwa linawafiti sawasawa. Kama kungekuwa kuna bunge ambalo wamekuwa kweli sauti ya wananchi, wangeona swala la tozo, wangeona swala la hizi kodi za majengo ambazo wananchi wanazilipa bila kujali aina ya majengo anayotumia. Jengo lililojengwa kwa 200,000, jengo lililojengwa kwa milioni 100, wote wanalipa kodi ya majengo kwa sababu TANESCO imeweka kiwango chake. Kwa hiyo kitaangalia tu uwezo wako wa kununua umeme wao utakatwa tu. Hakuna bunge. Sasa sisi wabunge wagombea tuliotoka Chadema tunasema hatutawaacha wananchi yatima, kwamba tunathamini kura zao walizotupatia na tuko tayari kufanya kazi bila posho, bila marupurupu ya serikali. Ilichofanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kutuondolea uteuzi na kututangaza, lakini haijatupora heshima ambayo wananchi wametupatia. Hapa tuna waheshimiwa wabunge kutoka majimbo mbalimbali, mikoa mbalimbali. Tulikuwa wengi siku ya Jumamosi, lakini wengi wamerejea, kama mimi ambavyo nimetoka Ulanga nimekuja, lakini nimesema sitaondoka mapema mpaka nipate fursa ya kuonana na mwenyekiti wangu. Kwa hiyo pamoja na wale ambao wameshatangulia makwao, mimi kiongozi wao nasema tutasimama katika majimbo yetu kuibua kero mbalimbali ambazo wananchi wanazipitia na tutawasemea. Leo ni tarehe 25, ni siku tatu kabla ya uchaguzi mkuu, kukumbuka ile siku iliyofanya uchafuzi, uporaji wa haki ya wananchi. Ni takribani mwaka mmoja kutoka ule uporaji ufanyike.
Tulitamani tungefanya hiyo press siku ya tarehe 28, lakini tumejiwekea mkakati kwamba siku ya tarehe 28 tutakuwa na kikao cha bunge la wananchi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tutajadili mambo mengi na tutaona tutoke vipi kwenda kuwapambania hawa wananchi waliotupatia kura nyingi sana. Sasa leo siku tatu tu kabla ya uchaguzi wa tukio lile la uchafuzi, tumesema tutasema na wananchi watusikie kwamba hawakupoteza kura zao na wala wasikate tamaa katika uchaguzi ujao. Tutaungana, tutaunganisha nguvu zetu sisi wagombea pamoja na wananchi kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi, na tutakwenda kwenye uchaguzi na tutahakikisha tunashinda tena. Jambo la mwisho nilikuwa nataka niwaagize wabunge wa wananchi, kila mtu katika jimbo lake, turudi kwenye jamii. Kuna swala la bodi ya mikopo. Kuna swala la bodi ya mikopo. Imekuwa kuna changamoto. Sasa sisi twende tukajue kuna wanavyuo wangapi katika majimbo yetu ili tuwe na rekodi sahihi. Wangapi wamepata mikopo, wangapi wamekosa na sababu za kukosa, ili tuweze kukishauri chama tuone namna gani kama taasisi tutasimama kuwasemea wananchi hawa ambao wanakosa haki zao. Hili ni agizo la kiongozi wa wabunge, anakuwaga nani? Hili ni agizo la spika wa bunge la wananchi kwa wabunge wake kwamba twende tukatafute tukaone usahihi wa taarifa juu ya wanafunzi ambao wamefuzu kupata mikopo lakini hawakupata, na kuna wale waliofuzu kupata mikopo na wamepata. Tuwe na data sahihi, hatutaki data za kupika. Chadema ni chama cha viwango, sivyo? Lakini kuna jambo la mwisho ambalo natamani wote tulifanye, ni kuhakikisha kwamba tunashiriki katika vikao vya bunge la wananchi, kwa sababu hili ni bunge halali. Tutalifanya online, tutaendelea hivyo, mipango ikikaa sawa litakuwa bunge halisi katika kumbi wake, kwa sababu